Ladies and gentlemen, nina wasalimu popote mlipo, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapakulia yale ambayo yametendeka hii leo siku ya Jumatano tarehe 25 mwezi ni wa Septemba mwaka 2024. Katika kituo hichi tunasema kwamba ni kuelimishana, kupashana pamoja na kuelekezana. Rais Ruto President Ruto has embarrassed himself at the offices of Ford Foundation in America. Tunajua kwamba Rais Ruto yuko upande wa Marekani tangia last week mpaka sasa hivi as we speak hii leo bado yuko upande wa Marekani. President Ruto ameweza kujipea aibu upande wa Marekani. I will explain my case, please. Ushauri wangu ni huu kuja kwenu pamoja na kuja kwangu mimi mwenyewe. Wakati ambao tuko na hasira, tafadhali tusije tukafanya jambo ambalo litatufanya tukuje kujutia baadaye. Kipindi ambapo tuko na hasira, tusije tukafanya jambo ambalo tutakuja kujutia baadaye. Let us not do something that we will regret out of anger. Ninazungumza nini wapenzi watazamaji? Naomba tuende polepole uweze kuelewa hili. Shirika la Ford Foundation lilianza kazi yake hapa nchini tangia kipindi cha hayati Rais wa kwanza Jomo Kenyatta. Shirika hili tunajua kwamba ni la kudhamini miradi kama vile akina mama, la kusaidia wale ambao hawajiwezi kwenye jamii. Na hili shirika limekuwa likifanya kazi kabla ya Rais William Ruto kuingia mamlakani. Mama Rachel Ruto amekuwa akifaidika kutoka kwa shirika la Ford Foundation. You know, Ford Foundation ni shirika ambalo linatafuta misaada then linasaidia mataifa ambayo ni third world country ili kuweza kujiinua. Maybe kuna ugonjwa wa kina mama maybe ambao unahitaji uweze kutibiwa, unapata kwamba Ford Foundation inapeana kiasi fulani cha hela, maybe akina mama waweze kufanyiwa breast cancer screening, vitu kama hizo. Even Mama Rachel Ruto is a beneficiary of Ford Foundation. So ladies and gentlemen, mwezi wa saba, mwezi wa 6, 7, 8 kulikuweko na maandamano ya vijana wa Gen Z katika taifa letu la Kenya. Kipindi ambapo palikuweko na maandamano katika taifa letu la Kenya, William Ruto alishtuka sana kuweza kuona yale maandamano hayakukuwa na sponsor, hayakukuwa na kiongozi ambaye anaongoza maandamano, because kutoka hapo nyuma alikuwa amejua kwamba mtu ambaye anaongoza maandamano ni Raila Odinga peke yake, lakini vijana wa Gen Z walikuwa wamejipanga na kuandamana wao wenyewe. Ruto akajaribu kutafuta ni nani ambaye anasponsor maandamano, ni nani ambaye anapeana pesa ili vijana hao waandamane. Akatapatapa akasema Russia. Kidogo kidogo Rais Ruto out of anger, akiwa na hasira, akaweza kulaumu Ford Foundation kama wale ambao alisema kwamba wanathamini maandamano ya vijana wa Gen Z ili waweze kuandamana wakipinga serikali yake. And in fact, I quote President Ruto, ninakumbuka maneno yake vizuri. Akiwa upande wa Nakuru alisema kwamba ataenda kufukuza Ford Foundation kutoka nchini Kenya kwa sababu wana promote anarchy, kipindi ambapo anatafutia vijana wa Kenya kazi.
I know William Ruto aliweza kudanganywa na washauri wake kwamba Ford Foundation imeweza kupeana kiasi fulani cha hela kuja nchini Kenya. Bila ya kufanya uchunguzi, William Ruto na yeye akaropokwa, akasema kwamba Ford Foundation ndio ina sponsor maandamano katika taifa letu la Kenya.
We have no use for anarchy and violence and destruction of property and loss of life. Wale ambao wanasponsor hiyo violence, sisi tunawajua. And I want to call out those who are behind the anarchy in Kenya, those who are behind the sponsoring the chaos in the Republic of Kenya. Shame on them, because they are sponsoring violence against our democratic nation. Mimi nataka niulize watu wa Ford Foundation watuambie hiyo pesa wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani? We are going to call them out and we are going to tell them if they are not interested in democracy in Kenya, if they are going to sponsor violence, if they are going to sponsor anarchy, we are going to call them out and we are going to tell them they either style up or they leave. Tunaelewana jameni ama hatuelewani? Mnataka watu watununulie vijana ati wafanye fujo katika Kenya? Vijana sio wa kufanya fujo, vijana ni wa kufanya kazi. Na hiyo ndio mpango tuko naye ya kupanga ajira ya hawa vijana. Wakati tunapanga ajira ya hawa vijana kwa affordable housing, tunapanga ajira ya hawa vijana kwa hii markets, tunapanga ajira ya hawa vijana kwa digital jobs, tunapanga ajira ya hawa vijana kwa mambo ya export of labor, tunapanga ajira ya hawa vijana kwa mambo ya manufacturing na mambo ya value addition na mambo ya industrialization. Kuna watu hawataki tupange vijana wafanye kazi, wanataka kupanga vijana wafanye fujo.
Umeweza kusikia, unajua hapa hivi tunazungumza kile ambacho kipo. Akasema kwamba ataenda kufukuza Ford Foundation kwa kuweza kupromote kitu ambacho kinaitwa anarchy. Anarchy unajua ni katika hali ambapo unapata kwamba kuna mapigano. Ruto aliweza kuyazungumza haya ambayo umeweza kuyasikiliza hapa bila ya kufanya uchunguzi na kubaini kile ambacho kilikuwa ama kile ambacho alikuwa ameambiwa, iwapo ni cha ukweli ama ni cha uongo. Unajua, I'm very 100% sure that as we speak, President Ruto is regretting what he spoke against Ford Foundation. Now, Ruto yuko upande wa Marekani. And according to my sources, zinaniambia kwamba Ruto tangia siku ya Jumapili alipoweza kufika upande wa Marekani, amekuwa akijaribu kupembeleza Ford Foundation wafanye kikao pamoja ili wasalimiane, wasameane, endapo aliweza kuwakosea wamsamehe. But William Ruto refused to come publicly and apologize. Now, President Ruto as we speak aliweza kufanya kikao na President wa Ford Foundation, wale ambao alikuwa anasema eti kwamba ndio wana sponsor maandamano katika taifa letu la Kenya. Na according to my sources wananiambia kwamba mkutano ambao William Ruto aliweza kufanya na Ford Foundation si eti kwamba ni mkutano mwingine, ilikuwa ni mkutano wa kusameana wasije wakachukia taifa la Kenya, kwa sababu katika ule mkutano nikiangalia picha ambazo tuliweza kutumiwa, mpaka Raila Odinga alikuwa kwenye ule mkutano. Tuko na Makau Mutua, tuko na Musalia Mudavadi, tuko na Waziri Aden Duale, tuko na waziri ambaye ni Korir Sing'oei, yani Principal Secretary wa Foreign and Affairs Korir Sing'oei, na yeye alikuwa kwenye ule mkutano. Alafu baada ya huo mkutano kukamilika, Rais Ruto akaja akaposti kwamba Kenya appreciates The Ford Foundation's commitment to safeguard our democracy and support Kenya's call for reforms in the global economic institutions, climate action and modern technology regulation. Held talks with the president of the Ford Foundation, Darren Walker, in New York. Huyu ni William Ruto mwenye aliweza kutoa yale maneno ambayo ulisikia hapo, mwenye alienda kumulilia president wa Ford Foundation wafanye kikao na yeye, wasameane, endapo kuna penye aliweza kukosea waweze kumsamehe, baada ya kuweza kutoa cheche za maneno kama hizo. Huu mkutano haukukuwa ni mkutano wa maendeleo, bali mkutano ambao William Ruto alienda pale ni kwenda kuomba msamaha. This is an embarrassment to William Ruto because kipindi ambapo aliweza kuambiwa maybe Ford Foundation imetumana pesa kuja nchini Kenya, hakuenda kuchunguza aone hizo pesa ambazo Ford Foundation wametuma kuja nchini Kenya ni za nini. Out of anger akaropokwa, akasema kwamba Ford Foundation ndio ina sponsor maandamano ya vijana wa Gen Z. As we speak, baada ya kugundua ukweli, waliacha kupiga Ford Foundation vita. Wewe umewahi sikia William Ruto akizungumzia mambo na Ford Foundation kweli? Hivyo vita ambavyo walikuwa wanaelekeza kwa Ford Foundation waliweza kuvitoa pale. Siku hizi ninasikia wanasema ati kwamba Gachagua ndiye alikuwa na sponsor maandamano ya vijana wa Gen Z akitaka kumuondoa William Ruto mamlakani. So sometimes I do wonder na hii serikali ya Bwana Ruto. Wakaanza kusema kwamba Russia ndio ina sponsor maandamano ya vijana wa Gen Z. Kidogo kidogo wakaenda Ford Foundation. Kidogo kidogo wakaenda Mount Kenya Tycoons. Kidogo kidogo sasa ndio hao wanasema kwamba Rigathi Gachagua ndiye alikuwa na sponsor maandamano ya vijana wa Gen Z waweze kumuondoa William Ruto mamlakani. So what do we learn from all this story, ladies and gentlemen? Sitaki niongee mengi, lakini meseji yangu ya mwisho, tusiwe watu wa haraka kutamka maneno kabla hatujaweza kufanya uchunguzi. William Ruto alikimbilia kutamka maneno kabla hajaweza kufanya uchunguzi ya endapo Ford Foundation ndio walikuwa na sponsor maandamano ya vijana wa Gen Z, na Gen Z walikuwa wanaandamana wakitaka corruption iweze kuisha, na Gen Z walikuwa wanaandamana wakitaka misuse and mismanagement of Kenya taxpayers money iweze kuisha, na Gen Z walikuwa wanaandamana wakitaka kitu ambacho kinaitwa tribalism kiweze kuisha. Mbona hawakuweza kuuliza kitu ambacho kinaitwa corruption na mambo mengine? Mbona wanasponsor maandamano ya vijana wa Gen Z wakaenda kulaumu Ford Foundation? So sometimes before we speak, let us think, let us do thorough analysis, tusije tukajiaibisha baadaye, jinsi ambavyo William Ruto ameweza kujiaibisha upande wa Marekani. God bless you. See you in the next video. Asanteni sana.